Kama na watu wanakuja kukopa tu kila siku wanakuja kukopa,
If you are having people who are coming to lend from you daily,
biashara zako zitaendaje?
how will your business move?
Kama uko hapa na unapenda kukopa visivyoeleweka,
And if you don't, if you're here and you like lending to people unknowingly,
achana na tabia hiyo. Hiyo hapana.
that's a no.
Kwa vijana wangu wanaofanya biashara na kufukuza kwenye maduka yao kwa jina la Yesu.
I chase them out from your shops so that you may not.
Hilo sije kawafilisi. Yaani asubuhi duka umefungua duka unakuta mtu ameshasimama.
You open a shop and you find somebody standing there.
Yaani amefungua hata dakika 30 hazijapita.
In less than 30 minutes,
Yaani amefungua mlango tu unafagia ule.
just opening the door and you're sweeping.
Ameshafika mlangoni.
It's already there.
Halafu nazada umeamkaje?
Oh, good morning. How are you?
Mungu ni mwema.
God is good.
Oh, asante Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Nimekuja.
You see, I've come.
Unajua asubuhi ya leo kuna jambo limetokea nyumbani.
You know, this morning, there's something that has happened at home.
Naomba nikopeshe kilo 2 za unga.
Please, borrow me 2 kgs of flour.
Hata kama unga limejaa gunia.
Even if you have a full sack,
Usikopeshe mtu wa namna hiyo.
stop lending to such people.
Mwambie unga limebukiwa zima, gunia zima.
Tell them that
Kuna mtu anakuja kulibeba lote. Analipa kashi jana. Mfukuze kihekima. Huwezi wewe umefunga duka, muda huu umefungua, mtu anakuja kukopa. Maana yake anakufungulia malango ya madeni siku nzima. Ndio nasema na nyie kama mko hapa mlikuwa mnawaya watu kuwakopa, muache hiyo tabia. Haleluya. Mwache mtu afanye kazi angalau afike saa 5 ndio iende kufanyaje. Sasa asubuhi mapema anafungua. Yaani ni sawa sawa na nyewe wa mama wenye tabia mbaya ile. Mtu ameweka moto wake asubuhi kwenye jiko lile nini la mkaa. Na unakuja na kinini chako ile, na kijiko chako kile cha kupakulia mboga. Mungu akupe mkaa miwili na wewe ndio kuwasha ya kwako. Ona kibiriti nyumbani kwako wewe. Hata kama mimi kuja nyumbani, hata kama unawaka na kwambia hakuna moto, rudi ulikotokea. Mmekuja kuniletea nini asubuhi hiyo? Asubuhi nitakuwa nisalimie na pesa. Hapo umekuja kufanyaje? Kunibariki. Hiyo ni salamu ya baraka. Sasa wewe unakuja kuchukua. Unajua nyinyi mmeokoka lakini yaani mmeokoka lakini hamuelewi kwa nini mmeokoka. Mmeokoka lakini amfanyaje? Ndio maana unaenda kuomba mwenzako kibiriti, umeokoka.
that's why you go to ask for a matchbox from your fellow
Ndio umeokoka.
and you're born again.
Kweli umeokoka wewe?
Are you really a born again?
Unaelewa maana ya vitu hivyo kiroho?
Do you understand the salvation?
Kachumvi kangu kamepungua.
I have little salt.
Alafu nazidisha unaenda kuomba na mboga.
And you also even go to ask for source of vegetables.
Yesu. Mtoto wangu analia, nahitaji nimkorogee kaugali kidogo, naomba kamboga ka mtoto wangu kuchovya.
You see my child is crying, I need to get some vegetables to give to my child.
Wewe zae mtoto wako wewe kwa miguu yako, mimi nimlishe chakula.
That is your own child and you want me to feed your child? Really?
Yesu. Oh Yesu. Pambana, tafuta hela ya chakula mtoto wako ale.
Look for money to feed your child.
Yesu. Yesu. So msiwe mnatesa watu.
So stop making people suffer. No.
Nipe kamboga.
Give me some vegetables.
Dar es Salaam hii ya budget.
In here in Dar es Salaam, it's a budget.
Ukija kwangu saa 6:40
When you come to me at home, I chase you away.
na kufukuza. Najua nalenga ugali.
I know you're targeting my portion.
Yesu. Njoo saa 5 tutaongea. Kwa nini uje saa 6:40?
Come at 11, we shall talk. Why do you come at 6:40, 12:40?
Wakati unajua saa 7 wanaanza kukoroga.
And you know that at when they started mingling,
Njoo saa 9 tutaongea.
come at 3, we shall talk.
Saa 5 tutaongea. Saa 6:40 unarudi.
At 11, we shall talk. 12:40, you go back.
Yesu.
Ile mambo yakae sawa sawa.
So that things can be in position.
Dar es Salaam hii hakuna kutegemeana, kulaliana.
No relying on each other.
Dar es Salaam kila mmoja na bajeti yake.
Everyone has his or her own budget.
Haleluya. Hapa hakuna upendwa, mpendwa, mpendwa.
There is no beloved.
Mpendwa, tukutane kanisani ni mpendwa.
Beloved, let's meet at the church.
Tukiwa nyumbani ni budget kwenda mbele.
Beloved. At home, it's a budget thing.
Nina budget ya watoto wangu na wewe pata budget ya watoto wako.
I have a budget for my children, also have a budget for your own children.
Yaani tule kwa kujibana kwa sababu ya wewe.
We eat and don't get satisfied because of you.
Yesu. Yaani tukae tupate shida, tupunguze kamboga ka baba, tukapunguze kamboga ka mama kapungue, kamtoto kapungue, we na kajuisi tukagawagawanye.
We decrease, we take, share that source of the father, of the child. And even juice, we share it.
Na kama una kamtindi nako kapunguzwe
And also if you have some yogurt also to be shared,
ili tukupatie kashea.
so that we may give you a share.
Nakwambia saa 6:40 unarudi nyumbani.
12:40, you go back to your home.
Yesu. Wewe kama unataka kujaribu njoo kwangu hiyo muda hiyo nitakurudisha mimi.
Try me at that time, I'll tell you to go back.
Lazima mwafundishe watu kuelewa maisha.
You must teach people how to understand life.
Mtu anayekuja kwako muda wa chakula huyo sio mgeni.
Somebody who comes at your home, food time is not a visitor.
Ana mapungufu ya chakula nyumbani kwake.
There's need of a food at his or her home.
Haleluya, waliookoka. Yesu. So hatutaminya budget kwa sababu ya ulokole, hamna. Tutakupiga budget hata na kuokoka kwetu,
We shall give even the budget even if you are born again.
kwamba
Like, no.
chakula kiko hivi.
It's like this.
Tukuona nagangania tupakui.
If we see supergluing yourself there, we shall not serve the food.
Tunapata maombi, tunaanza kunena kwa lugha.
We shall start praying and praying in tongues.
Kila mmoja yuko busy kwenye maombi, utaondoka mwenyewe.
Praying, everybody is busy, and then you have to leave.
Tapiga lugha kila mmoja, lazima utawanyike mwenyewe.
We shall speak in tongues, and then all of us, you scatter and go.
Sio kuokoka ndio sio na akili, lazima uwe na akili.
You must have knowledge.
Wasikuminyeminye ka budget budget.
Let you not be squeezed upon your budgets.
Ka budget ni ka budget.
Budget is budget.
Maisha yote ni budget.
Life, everything in life is budget.
Kama hujui kubudget kutajirika itakuwa ni ngumu.
If you don't know how to budget, getting rich will be a problem.
Usibebe mizigo isiyokuwa ya lazima.
Do not carry loads that are not a must.
Ukibeba mizigo isiyokuwa ya lazima itakutesa.
If you carry the loads that are not a must, will make you suffer.
Hutaweza kunyanyuka. Kila siku utakuwa unateseka pale pale.
You'll be suffering in the same level.
So uko pale, uko pale, uko pale, uko pale.
So you're there, you're there, you're there, you're there.
Muda wote, muda wote, muda wote.
Every time, every time.
Hakuna wanapopenya.
No breakthrough.
Kila mmoja na tumbo lake.
Everyone with his or her own tummy.
Na kila mmoja Mungu amemwandalia chakula.
And God has prepared food.
Mimi sidhani kwamba Mungu alikuandalia chakula kwangu.
I don't think God prepared food for you at my place.
Mimi nazungumza na wewe kwanza, kwangu utakuja saa ngapi?
No.
Lakini najua hapa nazungumza na watu hapa. Mwekee kamkeka na lala.
Give her a mat and go sleep.
Anakaweka hapo pale barazani na lala.
We put for you a mat on the veranda and you sleep.
Alafu nasikia, Mungu asante.
And you say, yes, thank you, Jesus.
Orapashapatatarakatapatata.
Speaking in tongues.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mwambie una njaa, rudi nyumbani kale kwanza.
They say you're hungry, go home, eat first.
Yesu. Mambo mengine tutafanyaje? Tutaendelea.
Then we shall go on.
Tupo kwenye kuongezeka wapendwa. Tupo kwenye kufanyaje?
We are on being multiplied.
Kuongezeka lazima uwe na bana bana ile ulicho nacho kiongezeke.
On being multiplied. You must be budgeting so that what you have can multiply.
Sio na kitawanya tawanya tawanya tu.
Not to just misuse it.
Unaweza kumwona tajiri na 500,000 hapo kumwambia nipe buku tu, nakwambia hizi, yani mimi zimeshaisha.
You can find a rich man having 500K and then you ask for 1,000, he says, no, this is over.
Kwambia sasa, yani sina hela.
So you say, I don't have money.
Na unaona na 500,000 lakini zina bajeti yake.
You see, I have 500K, but it has a budget.
Sasa nyie mna ile ni mpendwa.
Now you have that behavior of beloved.
Mpendwa kwenye pesa, hilo ni kitu kingine.
Beloved on money is something different.
Uokovu tutakutana nao, tutaomba, tutajua umeokoka.
Salvation we shall meet and pray.
Pambana kufanya kazi na wewe ingize za kwako.
Struggle there, go get money and have it in your pockets.
Unajua kwa nini familia zetu zinakufa?
Do you know why our families are dying up?
Na wale waliojitahidi kusaidia familia zao mwanzo mwisho
Those that have started, that help their families from the beginning to end,
wameishia kuwa maskini, na walionyanyua sasa hivi wanawadharau.
they've ended up becoming poor, and the ones that they lifted up are despising them.
Wapo wanalia, nilisomesha mtoto wa nani?
They are crying, oh, I taught this one.
Nilisomesha mtoto wa fulani.
I educated this one.
Sio vibaya somesha, mimi sijasema usisomeshe, lakini kuna misaada haitakiwi.
It is not bad, pay for them school fees. But the help that are not needed.
Unatoa msaada wanakuroga.
You give them the help, they bewitch you.
Unakuja kustaafu na nyumba, vijana waliosaidia wakanyanyuka, wana majumba, wewe unalia hata hela ya kodi hakuna naweza kusikia.
You retire, no house. The ones they helped, they are lifted, they have no house. Even money for rent, you don't have it. Nobody's hearing you out.
Hakuna anayepokea simu yako hata moja.
No one is even here coming.
Hata vijana waliopeleka shule hakuna hata moja. Shiba kwanza, ukishashiba ndiyo kalio baki kachomoyo usaidia.
Get certified first. Then the remaining balance, take it out, help them.
Usije ukala vibaya kwa sababu ya kutaka kusaidia. Wenyewe wengine mnajinyima, kuna mtoto wa fulani natakuwa namlipia ada, wanajinyima. Kuna mtoto wa fulani natakuwa namlipia ada.
You see, I'm supposed to pay school fees for this.
Mwisho wa siku wakati unafika kwenye kustafu,
End of the day. Now, when it comes to retirement age,
mambo yamechangamka. Wana nguvu tena
you no longer have energy
na hakuna anayekusaidia.
and nobody's helping you.
Haleluya. Kama nukula kuku wako mule bado mapembo na nguvu yako mule, mshindilie, hata kama unakula vichwa navyo shindilia humo humo.
If it is eating your chicken, eat it. Even the heads, eat.
Yesu, upate afya yako.
So that you may get your health.
Wanahitaji mkia wa kuku mpe.
The one who owns the tail of the hen, give it up.
Sio unahitaji kuzidishiwa.
So you need to be multiplied.